Karibu tuzungumze michezo kama ilivyo ada. Sisi ni Mpenja TV na mara zote tumekuwa tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Inafahamika hivi sasa mambo ni mengi kweli kweli, haswa kwenye upande wa usajili. Yako mengi ambayo tutakuja kuzungumza kwa upande huo, lakini kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na cameraman wa leo ambao anahakikisha anakuletea picha zilizo na ubora wa hali ya juu yuko Mariam Mshana, lakini pia Pasco Morris yuko hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanakuletea picha nzuri ambayo wewe mtazamaji wa Mpenja TV utaifurahia. Bila kusahau Mpenja TV sisi tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Kwa wewe ambaye unahitaji kufanya ujenzi haswa maeneo ambayo yana ardhi yenye unyevu ambayo pengine inaweza kwenda kusababisha fungus kwenye ukuta wako, kubandua rangi isiyo na muonekano mzuri, basi nakupa tiba ambayo itafanya ukuta wako uweze kudumu kwa muda mrefu zaidi. Tiba hiyo ni White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Lakini pia kukamilisha mlo wako, basi hakikisha unashushia na kinywaji maridhawa kabisa. Mimi mwenyewe napenda sana kukutumia hivi sasa, yani vinywaji vingine vyote naviweka pembeni, natumia GSM Lemon Pop nikinywa chai asubuhi kwa maana breakfast, nikila chakula cha mchana kwa maana lunch, lakini pia hata chakula cha usiku dinner natumia GSM Lemon Pop ili tu kukamilisha mlo wangu. Bila kusahau maji ni GSM Water pekee yake. Usisahau maji ni GSM Water, lakini pia kiburudisho ni GSM Lemon Pop. Lakini ukiona hisi uchovu hivi, kuna kazi unafanya alafu unasinzia sinzia, Jibos Energy Drink ipo kwa ajili yako. Mara baada ya kukupa habari hizo nzuri kutoka kwa wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu kubwa, basi niende moja kwa moja kwenye lile ambalo nimekuandalia. Kwenye dirisha la usajili mambo ni mengi kweli kweli, mashujaa wakiendelea kutoa thank you kwa wachezaji wao. JKT Tanzania pia wamekuja na style bab kubwa, wao hawazungumzi Kiswahili. Ukipita kwenye peji yao ya Instagram pale utanielewa kile ambacho namaanisha. Thank you zote wamezitoa kwa lugha ya Kiingereza. Utashuhudia nyota kama Ismail Azizi Kada akiwa ametoka kwenye klabu ya Azam FC akijiunga na JKT Tanzania, tayari wamempa thank you, na wanakuambia ndugu yangu Masau Bwire, msemaji wa JKT Tanzania, anasema usajili wanaokwenda kufanya sidhani kama kuna timu msimu ujao zitapeleka timu pale Meja Jenerali Isamuhyo. Upande wa klabu ya Azam FC pia nyota mbalimbali wanaendelea kutambulishwa, vijana wadogo ambao watakwenda kuisaidia klabu hiyo ya Azam FC kwenda kufanya vizuri kwa msimu unaokuja. Tutaona wamempandisha timu kijana wao Chamulungu mpaka mwaka 2030 ambapo nyota huyu ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya Azam FC kwa upande wa vijana. Lakini pia klabu ya Yanga mara baada ya kumshuhudia Casemiro akitambulishwa ndani ya klabu hiyo akitoka kwenye klabu ya Mlandege pale Zanzibari, akisinya kandarasi ya kuitumikia klabu ya Yanga. Tumeshuhudia pia baada ya maneno mengi Pacome Zouzoua naye ameongeza mkataba wa kuendelea kuwatumikia wananchi baada ya kuitumikia klabu hiyo misimu miwili na mkataba wake kuisha. Amesinya kandarasi nyingine ambayo itakwenda kuitumikia klabu ya Yanga kwa msimu wa 2025 msimu wa 2026. Alisema mengi, pengine angeweza kuondoka kutumikia kwa watani wao wa jadi kwa maana ya Simba, lakini mwisho wa siku mwamba huyo ameendelea kusalia kwenye viunga vya pale Jangwani. Thank you pia zimetolewa kwa wale ambaye hufahamu, labda hauna app Ya klabu ya Yanga. Lakini kwa wale ambao walikuwa kwenye app, utashuhudia taarifa hii ambayo nakwenda kukuambia hivi sasa ni kuhusiana na nyota ambao klabu ya Yanga wamewapa thank you na hawatakwenda kutumika ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu ujao. Nyota hawa ni Khalid Aucho, nyota daktari huyu ambaye ni raia wa pale Uganda, lakini pia mwamba Clatous Chota Chama baada ya kuitumikia klabu ya Yanga kwa msimu mmoja peke yake akitoka katika klabu ya Simba. Wananchi wanasema inatosha na wamemtakia kila laheri. Lakini pia nyota Stephane Aziz Ki ambaye mapema alitimka kwenye klabu ya Wydad Casablanca na kwenda kushiriki michuano ile ya kombe la dunia kwa klabu rasmi. Sasa mwamba huyo amepewa thank you ya kuachana na klabu ya Young Africans. Nyota wengine ni Jonas Gerard Mkude, misimu miwili akitumikia klabu ya Yanga akitokea klabu ya Simba, naye pia tayari amepewa thank you ya kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Nyota mwingine pia ni Kennedy Musonda, raia wa pale Zambia, naye pia si miongoni mwa nyota ambao watakuwa ni kikosi cha klabu ya Yanga kwa msimu ujao. Na huyu tayari mapema aliweza kuipa thank you kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, na tayari ameshapata timu ambayo tayari pia imeshamtambulisha huko Israel. Kwa upande wa Simba bado hatujashuhudia welcome zikitambulishwa, lakini kuna kodi ambayo wameiweka kwenye ukurasa wa Instagram pale. Kodi hiyo inasema kwamba nikijaribu kuitafsiri ile picha namna ambavyo imepostiwa, kuna jezi tatu ambazo zinaonekana kuning'inia, alafu jezi moja ina namba 29 na jezi ya katikati ina jezi namba 7, alafu nyingine ina nambari 25, wakiwa wameweka na caption ambayo inasema ni wakati wetu. Watu wengi wamejaribu kuitafsiri kodi hiyo, kila mmoja akijaribu kusema vile namna ambavyo anaweza. Wengine wakisema ni wachezaji wapi ambao watakuja kuitumikia klabu ya Simba na watakwenda kuvaa namba ambazo zinaonekana kwenye hiyo jezi, lakini wengine wakisema hapana. Ukijaribu kuangalia kwenye mwezi wa 7 mpaka hivi sasa tunahesabu leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Bado kuna tarehe 26, 27, 28, 29 mpaka 30. Wengine wamejaribu kuitafsiri kodi hii kuwa ni tarehe pengine ndio vyuma vya klabu ya Simba vinaweza kuanza kushushwa rasmi kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Tuambie wewe unaitafsiri vipi kodi hii ambayo inaonekana kuwa ni jezi tatu ambazo zina namba 29, 7 pamoja na 25, unazitafsiri vipi? Weka komenti yako hapo chini, tutakuja kusoma kwa wakati mwingine. Lakini pia taarifa kuhusiana na Ahmed Ally alizungumza pengine kuanzia tarehe za mwisho wa mwezi hizi, kwa maana 26, 27, nyota wa klabu ya Simba wataanza rasmi kurejea kambini, na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 wataanza pre-season yao, na kwa taarifa ambayo amesema ni kwamba wataanza pre-season hapa hapa nchini kabla ya kufunga safari kwenda mipaka ya nje ya nchi huko kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu wa 2025 2026. Hayo ndio ambayo nimekuletea ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na taarifa mbalimbali. Naitwa Latifa Anafi, kameramani wangu ambao ameniongoza leo hii ni Mariam Mshana pamoja na Pasco Morris. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia kucomment, kulike pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine tena tunazungumza michezo.